Huko kote nilikozunguka nimeambiwa kwamba wananchi wanaporwa ardhi, wananchi wanaibiwa ardhi zao, lakini wanaotajwa kupora hizo ardhi ni wawekezaji. Nimekuja jimbo la Lulindi, nimeambiwa kijiji cha Mangungu CCM wenyewe ndio waliopora ardhi. Ndugu zangu, nchi yetu ina ardhi nyingi, lakini wananchi hasa wakulima wamekuwa wahanga wa sera mbovu za matumizi ya ardhi za Chama cha Mapinduzi. Nataka nitumie fursa hii kuikumbusha serikali na hasa waziri wa ardhi, kitendo kilichofanywa kwenye kijiji hiki cha kwenda kupora ardhi na kuleta hati feki kinahitaji jicho la waziri haraka ili wananchi warejeshewe haki yao. Lakini nimeelezwa kwamba hapa Lulindi diwani wenu mwizi, kweli si kweli? Na nimeambiwa kwamba mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Masasi alikuja Lulindi, akaambiwa hapa kuna mwizi amewaibia wananchi fedha ambazo walikusanya kwa kujichangisha shilingi 20 kwenye kila kilo moja ya korosho. Kweli au si kweli? Na mimi ninajua, ninafahamu sana kwamba bei ya korosho imepungua sana, haiwanufaishi wakulima. Leo wananchi wanapojitolea wakajitokeza wakakusanya shilingi 20 20, akatokea mwizi akaiba, halafu mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama anaambiwa mwizi ni huyu hapa, ameiba hela zetu. Na mwizi anaulizwa umeiba? Anakubali nimeiba. Halafu nimeambiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa maana ya mkuu wa wilaya, maagizo aliyotoa kumwambia mwizi ajitafute kidogo kidogo alipe. Ndugu zangu, hiki ni kielelezo kwamba CCM ni wezi. Kama mtu anaiba fedha za wananchi, anakatisha tamaa moyo wa wananchi kuchangishana na kujiletea maendeleo, anaiba fedha zao, halafu wenye dhamana ya kusimamia sheria wanamlinda. Maana yake nini? Na huo ndio uhalisia. Nchi yetu inaongozwa na serikali ya CCM. Serikali ya CCM ni genge la wezi kwenye taifa letu. Nataka niwaambie wananchi, jiandaeni kumfukuza mwizi wenu hapa Lulindi. Lakini naomba nitoe maelekezo kwa mwanasheria wetu. Naomba nitoe maelekezo kwa mwanasheria wetu wa chama afuatilie swala hili kwa mujibu wa sheria ili aliyeiba apate anachostahiki. Wananchi hawa ni maskini sana. Serikali ya CCM inawadhulumu sehemu kubwa ya fedha za mazao yao na hasa korosho. Kwa sababu korosho katika nchi hii imewekewa tozo shilingi 1300 kwenye kila kilo moja. Kwa hiyo korosho zinashuka bei kwa sababu serikali kabla hawajatangaza mnada yenyewe inamtaka kila anayekuja kununua korosho aipe kwanza kwenye kila kilo shilingi 1300. Ndio maana wananchi pesa wanayopata ni kidogo. Sasa hiyo kidogo yenyewe bado wananchi wanaamua kujichangisha tena kujenga ofisi ya serikali, ofisi ya kata ambapo CCM walipaswa kuijenga. Wajerumani walikuja katika nchi hii, wakoloni, lakini nchi yote walipoondoka wameacha maboma, ofisi walijenga wenyewe serikali ya Wajerumani. Leo wananchi wanaamua kujenga baada ya kuwa ofisi yao haiangaliwi. Serikali ya CCM wanachowapa diwani anaiba. Badala ya CCM kumfukuza diwani wanamtetea.
Anakuja mkuu wa wilaya, badala ya kumwajibisha kumtaka akamatwe na polisi apelekwe mahakamani kwa kesi ya wizi, anamwambia alipe kidogo kidogo. Lakini mtendaji ambaye ameshirikiana na diwani, nimeambiwa baada ya kuiba hapa walichofanya ni kumhamisha akaibe kata ya Mnavara. Nataka nimwambie mkurugenzi wa halmashauri hii ya kwenu amwajibishe, kwa sababu mtendaji huyu ni mwizi, hakuna anayestahiki kuibiwa. Wananchi wa Lulindi hawafai kuibiwa kama walivyo wananchi wa wapi? Mnavara. Mnavira, eh? Asanteni sana. Mwizi wenu kwa hiyo mnamjua mpaka alikopelekwa. Mkurugenzi amuondoe mara moja huyu mtendaji. Mtumishi wa umma anapaswa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma. Anapoacha, anapokiuka kiapo chake cha utii na kuheshimu maadili ya utumishi wa umma, anageuka kuwa mhalifu kama mhalifu mwingine, anapaswa kuchukuliwa hatua. Kitendo cha mkurugenzi kumlinda na kumhamisha tu kutoka kata moja kwenda kata nyingine ni kielelezo kwamba pia mkurugenzi wenu ni mwizi. Ikiwa mpaka namaliza ziara hii tarehe 17, kwa sababu ziara hii inakwenda kumaliza tarehe 17 mwezi wa 8 Tanga mjini. Ikiwa mpaka nafika Tanga mjini mkurugenzi haujamuondoa mtendaji mwizi aloibia wananchi wa hapa Lulindi ukampeleka Mnavira, tutamwomba Rais Samia. Ikiwa Rais Samia anataka kujiepusha na matendo machafu ya mkurugenzi wa halmashauri hii, atakuwa hana namna isipokuwa kukuondosha kwenye nafasi yako ya ukurugenzi, kwa sababu wewe ni mlinzi wa wezi. Ndugu zangu, haiwezekani wezi, wananchi wakiiba hata 5,000 wanafungwa, si ndio? Diwani anaiba milioni 11 anaambiwa alipe kidogo kidogo. Mtendaji anaiba milioni 11 anahamishwa akaibe kata nyingine. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki. Chini ya utawala wa sheria jambo hili halikubaliki. Ni lazima mkurugenzi atimize wajibu wake wa kulinda rasilimali za umma. Mkurugenzi anajua hali za maisha za Watanzania ni mbaya. Mkurugenzi anajua ninyi wananchi mliochanga shilingi 20 ni wananchi ambao hamna hakika ya huduma ya maji. Anajua hamna hakika ya huduma za afya. Anajua mnachangishwa michango mingi shuleni ili kulisha watoto wenu. Si bora hizo hela mngepeleka shule? Tunamtaka mkurugenzi atimize wajibu wake wa kusimamia maadili ya utumishi wa umma. Ndugu zangu, nimeelezwa pia kwamba, na hili sasa limekuwa ni kilio cha nchi nzima, na nadhani kutokea hapa Lulindi tumwambie mkurugenzi wa TASAF Taifa kwamba utaratibu unaoendelea kwenye uendeshaji wa mifuko ya TASAF, kwenye uendeshaji wa usimamizi wa fedha za masikini Tanzania katika mfuko wa TASAF, ni kielelezo kwamba mkurugenzi wa TASAF Taifa ameshindwa kutimiza wajibu wake. Na nitoe wito kwa Rais Samia kumuondoa madarakani mara moja. Vinginevyo Rais Samia atakwenda kupigiwa kura ya kukataliwa na masikini wanaonufaika na TASAF katika nchi hii. Nchi nzima maofisa wa TASAF wamegeuka kuwa ni wezi wa fedha za watu masikini. Wanadhalilisha maskini katika nchi nzima. Wanalimisha wazee, wanalimisha walemavu. Sasa hapa nimeambiwa pia, yani dunia, hizi fedha za TASAF, fedha hizi zinatolewa na Benki ya Dunia kusaidia wananchi ambao ni maskini sana Tanzania. Hazitolewi na serikali. Serikali imepewa wajibu wa kusimamia ili masikini waliopo katika nchi yake wapewe.
Nilichokuja kuambiwa hapa Lulindi, hicho walichoambiwa wapewe, wanawalazimisha wanufaika wa TASAF walipe mchango shilingi 1000. Mambo ya kifedhuli sana. Wewe kama unaunda serikali umeshindwa kuwafanya raia wako waweze kumudu maisha yao. Wanahurumiwa na mataifa mengine, wanachangiwa fedha kwa sababu ni masikini wa kutupwa, na serikali imeshindwa kuwahudumia. Serikali imepewa dhamana ya kuwasimamia, serikali inakwenda kuwalazimisha watoe michango. Jambo hili ni jambo ovu, na nilikuwa narejea tena kwamba kwa namna ambavyo mfuko wa TASAF unavyosimamiwa nchini, ni wazi kuwa mkurugenzi wa TASAF taifa sasa anapaswa kuwajibika. Haiwezekani malalamiko kila kona na hakuna hatua zinazochukuliwa.